E bwana, hii ni kubwa kuliko moja kati ya issue ambayo ina blow up sana katika mitandao ya kijamii right now, of course ikiwa inahusu ma super giant ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye engo zao ambazo wapo, kwa sababu mmoja yupo kwenye engo ya music, moja kati ya masuper artist ambao wanafanya vizuri sana kutoka hapa 255, na of course wamezidi kufanya mziki bwana uendelee kuexcel kwa namna moja nyingine, kutoka katika level ya chini mpaka kuelekea level ya juu, kwa sababu kwenye soko la ndani bwana ni kama tumeshamaliza hivi, na right now tunaelekea Unyamwezini ambako huko kwenye soko la nje kwa namna moja nyingine, kuhakikisha kwamba huko nako tunaenda kucapture kama ambavyo nchi za magharibi zimeweza kufanya vizuri kipande huko, lakini pia South Africa kule wameweza kufanya vizuri zaidi kutokana na sound ambayo imekuja kutikisa sana, na hii ni sound ya Amapiano, kwa sababu tumekuwa tukiona magoma mengi sana akiwa na hit na akiwa anafanya vizuri sana kutoka South Africa. Mfano wa magoma ambayo anafanya vizuri basi ni goma kama vile Mnike, ngoma kama vile Twala Bam, magoma ambayo amefanya vizuri sana. Lakini pia ukiachana na hapo, kwa upande wa magharibi nikizungumzia Nigeria kule, basi nako nimekuwa ni noma sana kwa sababu tumekuwa tukiona wasanii wakubwa sana akifanya vizuri kama kina Burna Boy, tunaona magoma yao ambayo anakuwa akitoa kama Last Last Kilomita amekuwa akifanya vizuri sana. Lakini pia ukiangalia wasanii kama kina David, wakina Wizkid, wakina Rema, ngoma kama Calm Down zimeenda kufanya vizuri sana kutoka Nigeria. So hata kwa TZ bwana, hapa 255 tumekuwa tuna upepo huo kwa hivi sasa kupitia kwa Diamond Platnumz ambaye huyu mimi napenda kumuita kwamba the door open, ambaye of course amefungua milango katika soko la ndani, lakini pia right now sasa hivi amefungua milango katika soko la nje kuweza kuaminisha pia wasanii wengine kama vile wakina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina Marioo, wakina Ali Kiba, wakina Jay Melody kuweza kuona kwamba tuna uwezo pia kuweza kuliattack soko la nje kwa namna moja nyingine, kutokana na ngoma ambayo imefanya vizuri sana na kutoa confidence kwa watu, ambayo hii si nyingine bali ni Komasava, ambayo ni moja kati ya ngoma ambazo zipo kwenye albamu yake ambayo anaweza kai drop out hivi soon. So well and good bwana, kuna issue ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii ikiweza kuwahusisha hawa ma celebrity wawili ambao si mwingine bali ni Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, ambao hawa bwana walishaikuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi way back, na of course wakaweza kufanikiwa kupata gift ambazo zimekuwa zikiwa connect siku hadi siku, na hawa si wengine bali ni watoto wake wawili ambao wanaitwa Tiffah na Nillan, ambazo of course zimekuwa ni reason kubwa sana za kuendelea kuwafanya bwana, tumekuwa tukiwaona mara kadha wa kadha Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wakizidi kulink up, japokuwa kila mmoja amekuwa na big way yake ambayo anapita. Kwa Diamond Platnumz yuko na mpenzi wake mwingine right now ambaye anaitwa Zuchu, lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady pia yupo na mpenzi wake mwingine ambaye anaitwa Shakib, kitu ambacho of course kimeendelea kuwafanya pia waendelee kujikeep busy katika mahusiano yake mapenzi. Lakini kuna hii issue ambayo imetrend kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kutuma ujumbe huu mzito sana kwa Diamond Platnumz, na of course ameweza kuiupload kupitia akaunti yake ya Snapchat, ambako huko mara nyingi sometimes amekuwa akiexpress maisha yake ambayo anaishi. Kumbuka kwamba yeye anapatikana kipande cha South Africa pale Johannesburg, ambako huko ndiko anakokaa yeye na watoto wake au familia yake kiujumla, na amekuwa akiwa anafanya mishe zake huko, lakini kipande cha TZ anakuja tu kutokana na construct ambazo anataka kusaini na makampuni na pia kuweza kuwaleta watoto wake kuweza kusalimiana na vitu kaa hizo. So bwana Zari the Boss Lady ameweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii baada ya kuweza kuandika ujumbe huu ambao of course umekuwa ni dedication nzito sana kwa Diamond Platnumz kuweza kumponda kwa namna moja nyingine. Na kumbuka kwamba Diamond Platnumz right now rada zake zinasoma kipande cha Como, Italy kule ambako huko bwana yuko ana lock in na wasanii tofauti tofauti. Tumeona baadhi ya posti ambazo anaposti, yuko na msanii kama vile Nenga, Nandy, yuko na DJ Jozi ambao hao wote wanapatikana kipande cha TZ hapa hapa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel ya Hot Data 24. So wakati tunaendelea kuchapa the thing bwana, anaendelea kukupa mavitu zaidi kuweza kujua kwamba ni reason gani ambayo imeweza kusababisha jambo hili kuweza kuhappen. Ni baada tu ya Zari the Boss Lady bwana kuweza kumtumia ujumbe Diamond Platnumz kuweza kumkumbusha kwamba kuna hii Issue ambayo inahusiana na Zuchu kuweza kuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakionyesha relationship kubwa sana na mpenzi wake wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib, kitu ambacho of course kimekuwa kikimuudhi sana Zari the Boss Lady kwa sababu amekuwa akiamini kwamba ukaribu ambao Zuchu anaupeleka kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib basi umeweza kuvuka mipaka kwa namna moja nyingine, yani kwamba vile Zuchu anaonyesha dalili kabisa za kuweza kumtaka kimahusiano mpenzi wake wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib. So hii ni issue ambayo of course kwa Diamond Platnumz ikaweza kumpa walakini kidogo kuanza kuwa na wasiwasi kwamba kwa nini Zari the Boss Lady ameenda kumwattack yeye direct hata kama ni mpenzi wake. Hakuweza kuchukua hatua za kumfuata kwanza Zuchu kutaka kujua ni nini ambacho labda walikuwa wanaweza kubargain na huyu Shakib, lakini pia ni nini ambacho kimekuwa kikiendelea katikati yao, kati ya Shakib na Zuchu, lakini amekuja direct kwa Diamond Platnumz, lakini sio tu amekuja in peace way, amekuja katika namna ambayo imekuwa ni ya shari kwa namna moja nyingine, kuweza kufunguka mambo mengi sana ambayo of course amezua mjadala mkubwa sana, kitu ambacho hakikuwa sawa kiprotokali kwa namna moja nyingine, kuweza kumfanya pia Diamond Platnumz kuweza kukasirishwa na situation kama hiyo ambayo imekuwa imetokea kwa namna moja nyingine. Lakini pia hakuishia hapo hapo bwana, hata Zuchu naye bwana alipohusishwa na ile jambo direct limeweza kumshtua kwa namna moja nyingine, kwa sababu yeye anaamini kwamba perception ambayo amechukulia Zari the Boss Lady au kama aliweza kuelezewa na Shakib basi imekuwa ni katika perception ambayo ni ya negative tu, kwa sababu kusalimiana na kuweza kubageni, kupiga story, vitu kama hizo ni vitu ambavyo ni vya kawaida sana, hasa kwa watu ambao wanakuwa wako karibu so many times, kwa sababu simu zimewekwa kwa ajili ya mawasiliano, lakini pia mtu ambaye hamjakutana kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu wote kuwa na distance fulani ambayo ni kubwa. Mmoja yupo kipande cha South Africa, mwingine hapa 255. Nikizungumzia kwamba Shakib na Zari the Boss Lady wako South Africa kule, lakini Diamond Platnumz na Zuchu wako hapa Tanzania, so kuna biggest distance ambayo ipo hapa, na so many times kama akikutana wakilink up, basi kuwa na ile hype ambayo ya vibe kubwa ni kitu ambacho cha kawaida, ila sio kuweza kukunjiana hata kununiana na vitu kama hizo. So nahisi perception ambayo alichukulia wao imekuwa katika perception ambayo ni mbaya zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So well and good bwana, hii ni issue ambayo of course imeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia imeweza kuzua mzozo mkubwa sana kwa sababu imewahusu majanti ambao wanafanya vizuri kila mmoja katika pande yake, wengine katika upande wa music, lakini pia wengine katika upande wa biashara, lakini pia na promotion au branding, ile skills amekuwa ni kubwa sana ambazo anazo, na hii ni kwa wote Diamond Platnumz lakini pia na Zari the Boss Lady, kwa sababu wote wamekuwa wakifanya kazi za kuweza kufanya uambasada kwa namna moja nyingine kwa makampuni tofauti tofauti. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.